Mtazamaji wa Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na taarifa tuliyoipata inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan amemvua hadhi ya ubalozi Dkt. Wilbroad Peter Slaa kuanzia tarehe 1 ya Septemba mwaka 2023, na Dkt. Slaa aliteuliwa kuwa balozi tarehe 23 Novemba mwaka 2017. Na taarifa hii kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus inafafanua na kueleza hivyo, lakini kumbuke kwamba Dkt. Wilbroad Slaa aliteuliwa na hayati Rais Dkt. John Magufuli ambaye alimteua, na Dkt. Wilbroad Slaa alikuwa pia ni katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Dkt. Slaa ambaye kipindi hiyo anateuliwa kuwa balozi alikuwa akiishi Canada, na ambapo huko alitangaza kuachana na siasa kutokana na kutofautiana na chama chake, na haswa baada ya ile wimbi la wakati wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipompokea Edward Lowassa aliyehama kutoka Chama cha Mapinduzi CCM na baadaye kupitishwa kuwa mgombea wa urais kupitia muungano wa Ukawa. Na hii leo amevuliwa hadhi ya ubalozi, na ikumbukwe siku chache zilizopita Dkt. Wilbroad Slaa pia alitajwa kwenye kesi inayodaiwa kuwa ni kesi ya uhaini. Okay. Yeah. Na mtazamaji, ni taarifa ambayo imetufikia kwa wakati huu, na sisi Mimi Online TV tuna ku-update kwa taarifa yoyote inayotufikia. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa yetu.